Mimi siishi kwa ruhusa ya William Samoei Ruto. Naishi kwa sababu Mwenyezi Mungu amependa, si ndio? Kwa hivyo asiniuzie uoga ati atanitumia DCI wanipige risasi. Akijaribu kuniguza tunazima Kenya, si ndio? Akijaribu kuniguza, we are closing this country for innovations. Kwa hivyo mimi natazama kwa hiyo kamera naambia William Ruto, my friend, don't try. Do not try. Don't even attempt it. Even in your wildest dreams, do not dream it. Wale vijana ambao uliua hao ndio wa mwisho na atalipa, si ndio? Si lazima atalipa.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Morara Kebaso kusema maisha yake yamo hatarini lakini haogopi. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Morara Kebaso ameonekana kufungua siri nzito akiweza kusema kuna kikosi cha SSU kimeweza kuundwa ili kumfuatilia yeye zaidi na zaidi kwa kuwa yeye anapinga serikali zaidi na zaidi. Basi ameweza kufungua siri nyingi na kuweza kusema kikundi hiki kimeonekana kuweza kukaribia kule anakoishi na wengine pia wanaonekana kuweza kutafuta nyumba karibu na kwenye anapoishi ili kuweza kumfuatilia zaidi na zaidi anapoingia. Ila haya Morara Kebaso ameweza kusema haogopi lolote na anaishi kwa imani ya Mungu na aishi kwa imani ya Rais Ruto. Morara Kebaso amekuwa akiongea haya. Kumbuka Morara Kebaso ni mtu ambaye amekuwa akipinga serikali zaidi na zaidi. Miradi zote za Rais Ruto ameonekana kuweza kupinga zaidi na zaidi. Kwenda kule Ruto amefanya miradi na kuonekana kuweza kufichua mambo mengi zaidi na zaidi. Basi ameonekana kuweza kuongea na kusema kana kwamba anatishiwa maisha yake. Ye yuko tayari kukufa ama kufia Wakenya ambao ni wazalendo na kuweza kuuliza serikali iweze kufanya mipango ya kufanyia wananchi kazi, ila si kuahidi vitu ambazo hazina maana na kuweza kusema ukipinga serikali basi inaonekana unatishiwa zaidi na zaidi mpaka unaacha shughuli ya kutishia serikali. Ameweza kuongea haya Morara Kebaso. Ukikumbuka vizuri ni mtu ambaye anaonekana kuweza kupigia siasa kiti cha rais mwaka wa 2027 ambapo amejitahidi zaidi kuweza kupigania kiti kile. Na ukikumbuka kiti kile ni kiti ambacho kina upinzani mkubwa, kuna kina Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na Rais Ruto, ambapo Morara anaonekana kuweza kujituma zaidi na zaidi, japokuwa anasema anatishiwa maisha, basi anaonekana kuweza kujituma kupigania kiti kile na kuweza kusema Wakenya wakiweza kumchagua basi huenda atafanya mambo mengi, mambo ambayo Wakenya hawakuweza kufanyiwa wakati huu Rais Ruto basi yuko kiongozi. Ameweza kuongea mambo mengi zaidi na zaidi, mambo ambayo anahisi Wakenya wanafaa kutimiziwa zaidi, na ndiyo aliweza kuyasema kuhusu maisha yake yamo hatarini.
Ni kitu najua na niko 100% sure. Last week alipeana amri kwa DCI wakatengeneza kitengo inaitwa SSU ambayo iko na 5 people. Na hao 5 people ambao walipewa hiyo kazi, mmoja wao alitafuta nyumba karibu na mahali naishi. Na one of the brokers wa manyumba hiyo area aliniambia kwamba kuna mtu anatafuta nyumba na hataki kuishi kwingine except karibu na mimi. Nimeshamwonea 18. Mimi siishi kwa ruhusa ya William Samoei Ruto. Naishi kwa sababu Mwenyezi Mungu amependa, si ndio? Kwa hivyo asiniuzie uoga ati atanitumia DCI wanipige risasi. Akijaribu kuniguza tunazima Kenya, si ndio? Akijaribu kuniguza, we are closing this country for innovations. Kwa hivyo mimi natazama kwa hiyo kamera naambia William Ruto, my friend, don't try. Do not try. Don't even attempt it. Even in your wildest dreams, do not dream it. Wale vijana ambao uliua hao ndio wa mwisho na atalipa, si ndio? Si lazima atalipa. Mimi nataka niwaahidi comrades wa KU, tukipata uongozi wa taifa la Kenya as the young people of Kenya, ile kitu.
Ya kwanza tunafanya, lazima tuuze mshipi ya Murkomen, si ndio? Lazima tuuze, we must sell the belt of Kipchumba Murkomen and recover the money of Kenyans that was stolen. Nataka niwapee ahadi ingine, sawa sawa. Lazima tutauza watch ya Oscar Sudi, si ndio? Saa ya Oscar Sudi lazima tutauza. Matatu ya George Ruto lazima tutauza. We must sell George Ruto's matatu to recover the money of Kenyans, si ndio? Ile helikopta ya Didmus Barasa ambayo amenunua ameweka kwa nyumba, lazima tutauza hiyo helikopta, we recover the money of Kenyans, si ndio? Ile shamba yake ya huko Kilgoris yenye ametengeneza mpaka ako na private airstrip where ana land, lazima tutauza hiyo shamba, we recover the money of Kenyans. Ile shamba ambayo iko ADC Laikipia Murata ambayo aligrab, lazima tutauza, we recover the money of.
Wameniandika, wamejaza maneno kwa magazeti, sijui Law Society wamesema nini, sijui watu ya Azimio wamesema nini. Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Nimesema wafisadi, wakora, wezi, wale wanaiba pesa ya wananchi, wameangusha kampuni ya Mumias, wameenda wakaangusha kampuni ya Nzoia kwa sababu mambo hiyo yote inaharibika, alafu wanakuja hapa wanajifanya. Nimesema wafisadi wote, wakora wote, wezi wote wahame Kenya. Wahame ama wasihame? Na wasipohama tunawafunga jela, na wakiendelea wapange mpango waende mbinguni. Iko shida ingine? Ama mnasemaje? Tunaelewana jameni? Sisi tunakubaliana? Mambo ya wafisadi na wakora Kenya ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela ama si ndio, my friends? Ndio, unajua tunahangaika hii Kenya na watu wachache wanatuletea hasara. Si hata hii kampuni ya Pan Paper hapa ilienda tu hivi hivi. Mnataka mimi nisimamie ati hii ya Mumias iende hivi hivi? Ah, hapana. Hii haiwezekani kabisa. Wasahau hiyo na wakwende. Na nimeambia wale watu wote wako pale. Unajua kuna watu pale wako na ukora. Huyu anapeleka huyu kotini, huyu anafanya hii na hii na hii. Nimewambia hao watu, nyinyi kwanza toeni kesi kotini. Alafu nyinyi wote mtoke. Tutaanza mpya. Ama namna gani? There are no two ways about it and I'm not going to go back on it. Hii kitu lazima tunyoroshe ikae sawa sawa. Kampuni hizi zingine zote za sukari za kibinafsi zinafanya kazi, wanalipa wakulima, wanalipa wafanyikazi wao. Mbona hii kampuni yetu hii hailipi wakulima?